Poa sana.
Unajua mahali Kejani Hostels ziko?
Kejani azi?
Kejani Hostels.
Hiyo ndio nini?
Si ni hostels ziko na una side like ukivuka kamto kanakwanga hapa hapo hivyo.
Eh. Aha. Hii mtu yenye mtu alikufa juzi. Huku kwa Kejani place watu wanachinjwanga. Ai, akia nani mimi siendi. We hata ni kama unataka kunitoa huo. Ukafara na mbona hujakuja huko kuchukua nduthi huko?
Sasa si nilikuwa natembea polepole mimi nikachoka nikaona nisimame hapa ningoje nduthi ikuje.
Umekuja kusimama hapa. Oh, sawa, lakini huko place watu wanachinjwa mimi siendi msichana. Wewe enda, wewe tutafuta tu nduthi nyingine uende. Eh? Unajua hata hii nduthi niliachiwa na inheritance. Hii ikienda mimi maisha yangu imeshapotea. Juu mimi hakuna kitu najua. Hata mimi walimu waliniambia kazi naweza fanya tu ni kuendesha nduthi. Hata kulima sijui. Acha tu mimi niende msichana. Oh.
Ah, iza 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 bro, unaenda wapi sasa?
Sasa mimi naenda kutafuta customer mwingine.
Yaani mnauza uoga na mnabai. Imagine hakuna mtu anachinjwa huko, ni nyinyi mnajiwekea.
For sure.
Huko hakuna mahali ati kuna chinjwana ati mahali nini. Tena nakulipa fiti. Nani amesema sikulipi?
For sure utanilipa fiti lakini ukai pesa, utanilipa fiti aje?
Tena watu wa pesa hawajanikangi.
Oh, so uko sure hujajianika kwa jua, kaa tuende basi.
Ni utaharakisha.
Na acha nikwambie mimi tukifika huko unanipea cash mimi naenda.
Na uharakisha kidogo.
Ah, ndio umefika? Eh, hapa hivi ndo Kejani, hapa ndo Kejani. Aya, hebu niekee chap chap venye tulikuwa tu tumeelewana. Unajua, acha nikwambie kitu. Watu hii dunia tu ni kusikizana by the way. Unajua kama tungesikizana ile time hata hapa haungefika. Unaona acha niko sure hakuna mtu mwenye angekubeba kuleta hapa Kejani Apartments. Juu tu ni mimi, hata si unaona hii dress code. Ni mimi pekee ndo watu wana.
Sasa umeona tu huko hakuna tu venye watu wanauliwa huko.
Ya, hakuna. Hiyo ni sweet talking madam. Me I know sweet talking, eh? Wewe si unaona by the way hata unakaa sweet. You can sweet talk me, hebu niekee pesa niende. Eh? Na nakwambia mi hakuna mtu mwingine angeweza kukuja huku.
Weka namba.
Ni mimi tu yule mgeto. Ah, ndio hiyo namba.
Oh.
Hiyo namba inaletanga jina ya babu yangu. Hiyo line ni yeye aliniachia.
Oh.
Eh. Alafu unajua sina simu, utanionyesha message.
Oh.
Eh. Si unajua sisi ni watu watembeangi na simu, juu sisi tunakuanga tuna matablets.
Fiti.
Eh.
Unaitwa Ephantus?
Si ati?
Ephantus.
Fantas. Na unahitaji vibaya. Si Ephantus, ni Ephantus.
Ephantus. Ati Ephantus.
Ni Ephantus. Unajua sasa mimi naona wasichana kama wewe tunakoseana heshima. Nimekwambia hiyo jina ni ya babu yangu.
Kwani kwenyu ni wapi?
Hebu nione message juu.
Ndio hiyo.
Wewe msichana sasa hizi ni gani? Msee unaniwekeaje 30 bob kuja place kama hii na hapa kuna kwanga riski. Si ulisema utanilipa vizuri msee?
Hizi zote.
Hebu niwekee 500. Hizi zote ni unaniwekeaje 30 bob msee?
Unajua natembeanga na 10 minutes kutoka pale umemali umenichukua.
Sasa unatembea na 5 minutes. Wewe unaweza tembea na hizi miguu zako mzito kaa nyundo. Tuone ungetembea tuone kama umefika.
Wewe kijana, tuheshimiane.
Ah, wewe kwenda, hebu niwekee pesa.
God have mercy upon us.
Tuheshimiane. Acha sikuwekei.
Ah, wewe nilipe msichana msee. Mimi sina
Acha hata nipigie boyfriend yangu akupate hapa.
boyfriend kitu gani? Mimi huku ndo kusema.
Sasa unashinda hapo kuniambianisha nini hapa?
Boyfriend mgani huyo?
Unatusi nani kwa sababu kwanza nyamaze.
Wewe hata ukai kuwa na boyfriend.
Hello babe. Vipi mazini nimewekwa hapa na nduthi na kina kimtu kinashinda hapa kinitusi tusi.
Naitwa Yujoo ule mgeto, si kimtu.
Anasema tena naitwa Yujoo kimtu kingine hapo kia bike. Mimi ameniambia ati miguu yangu inakaa nyundo.
Hii si bike.
Kwa hapa nje kwa geti yenyu kuja.
Wewe msichana unadhani ukilia ati nitakuonea huruma?
Boyfriend akuje.
Hapa sikuonea huruma msee. Huwezi kalia hii nini yangu alafu unanipea 30 bob.
Acha akuje. Mdomo mdomo kona mdomo kubwa.
Eh?
Acha boyfriend yangu akuje uone venye utararuliwa.
Si ungenunua pikipiki yako. Ona hata kitu unaweza afford. Unaweza afford tu kuincha. Hapa hakuna kuhurumiwa msichana.
Babe, sina huyu.
Wewe nini nasikia inaendelea hapa?
Cheki, acha nikwambie mzee na unisikize vizuri.
Nini hiyo?
Huu msichana wako sijui ni msichana ama na hata mimi sioni akiwa msichana. Na wewe unaona umezeeka sana.
Hebu kuja babe, hebu kuja.
Sikia, huu msichana nimemtoa huko akiwa huko Swamp, akaniambia nataka kuja Kejani apartment. Nimemtoa kutoka Swamp hadi Kejani apartment, ananipea 30 bob. Hata wewe 30 bob unaweza nunua nayo kitu.
30 bob.
Eh.
Umemlipa 30 bob.
30 mzee, hebu imagine, imagine.
30 bob yote.
Ah.
Hata anafaa kurudisha 15. Kwani hapa tunalipanga pesa ngapi kukuja hapa? Unataka kumnyanyasa sasa eti juu sasa ni demu na mbeba vile unataka mzee.
Acha hizo mzee.
Mpaka unamtusi.
Sasa si wewe ni mwanaume unaelewa mzee.
Sasa naelewa nini mzee, kitu tunalipanga 15 hapa. Unataka kulipisha 30. Hayo kwa mind. Hebu pinduka uende mzee. Toka hapa hivi. Nisikuone hapa hivi. Unafaa uishie mzee. Nini unangoja?
Oh, ni cha hivyo bro.
Nini unangoja? Cha hivyo nini?
Sawa, sawa, acha niende.
Wewe mzee utajifunza kujua kazi yako mzee. Hapo ni place tunaweza enda hata na 10 mzee. 5 bob hiyo hata ni bob. Toka hapa.
Na your mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man.
Toka, nini unangojea hapa?
Mambo.
Poa.
Hebu kuja, kuna kitu nataka nikuambie.
Ah, ingia tu.
Niingie.
Eh, ingia tu niambie.
Sasa.
Mhm.
Sasa wewe si ndio Ann?
Yeah.
Ann, mimi nimekuja kuambia kitu.
Mhm.
Najua kitu nataka kuambia, it is more important than this thing you are doing right here. Na najua kitu unafanya sasa ni kukunja hiyo towel.
Hapana, kitu yenye nafanya sahii ni ya maana kuliko yenye kuja kuniambia. So fanya mbio mbio uniambie kitu kenye kimekuleta hapa, usinipotezee wakati wangu.
Acha nikwambie, unajua mimi nakuanga mtu mzuri sana.
Haya, endelea.
Haina haja nione ndoa yako inavunjika.
Mhm.
Na mimi mtu kama tu niko hapa.
Mhm.
Acha nikwambie, Ann, bwana yako ana cheat.
Mhm. Bwanangu ana cheat, bwanangu mgani?
Ana cheat. Wewe kwani uko na mama bwana wangapi?
Niko na bwana mmoja na bwanangu hawezi ni cheat.
Haizi kucheat kwa nini?
Haezi, amenihaga asubuhi, nikampeleka, nikamsindikisha, akaniambia ameenda job. So bwanangu hajani cheat, bwanangu sahii ako job.
Aya, sasa acha nikwambie, unaona hiyo job yenye ameenda, hiyo job ndo ameenda kucheat.
Aha.
Na acha nikwambie, mimi ndo nimebeba huyo dem mwenye ameenda kucheat naye. Na acha nikwambie haki ya nani, huyo dem hata si mrembo, ana cheat na dem mwenye si mrembo. You are more beautiful than her.
Mi bwanangu namtrust na bwanangu hawezi ni cheat. Sahii bwanangu najua ako kazi. So hiyo mshene unaniletea, uiondoe hapa na upeleke kwako. Bwanangu hawezi ni cheat.
Hiyo si mshene nakuletea. Mimi nimekuja nataka kung'ang'ana ni fix ndoa yako, unaniambia ni mshene.
God have mercy upon
Sasa
Ndoa yangu iko sawa, usiniletee mshene.
us.
Bwanangu hawezi ni cheat. Kama ni kucheat basi nataka evidence.
unataka evidence?
Nataka proof.
Sasa hiyo ni kitu mtu anasema haraka, mtu anasema mapema, nataka unionyeshe.
Haya, nataka proof. Nataka unionyeshe basi.
Sasa ukuje twende uone.
Sawa basi twende.
Kuja, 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 kuja. Nilikuwa nakwambia.
Acha atoke nimuone.
Nataka uone mimi ni mtrue.
Nataka atoke nimuone.
Ah, huyo ni nani? Huyo si ni huyo dem nilikuwa nakwambia. Toka nje msichana. Unaambia nani rada?
Ni nini inaendelea?
Mko na nani huku?
Toka nje.
Kuna watu nakulizia hapo.
Eh?
Si huyu mzee wa
Ah, si umeona?
Hai.
nduthi kwanza.
Eh?
Sister.
Ah, bro, uko aje?
Kwa sana kwani umefunga kazi leo mapema aje?
Ai, si mapema. Nimekuja tu, nimekujia lunch.
Ai, huyu nyinyi huyu ni sister?
Huyu ndio ulikuwa niambia ni bwanangu?
Niache nachanganyikiwa.
Mbona umenitoa kazini ukanileta kwa bwanangu na ukanileta kwa nyumba yangu? Haya bro, huyu anafanya nini hapa?
Ah, alikuwa tu amekuja kunisalimia.
Mimi naenda kazi, unaleta wasichana kwa nyumba yangu. Hebu tokeni. Tokeni kwa nyumba yangu. Wewe msichana unafanya toka kwa nyumba yangu.
Babe, huku si nduthi gani?
Eh, at least umefanya vizuri.
Na si umeona?
God have mercy upon us.
Eh?
Lakini sasa shida, huyo mwenye ulikuwa umenileta kwake si bwana yangu.
Eh. Oh.
Venye tu nilikwambia bwanangu hawezi nicheat.
Oh.
Lakini huyo sasa ni brother yangu mdogo.
Oh.
Lakini at least umefanya vizuri, nimejua nikienda kazini analeta wasichana kwa nyumba yangu.
Yes, umeona mimi I get an information hata
Eh. Lakini saa hii wote wameenda, yeye na msichana, siwataki kwangu tena.
sasa asante.
Umefanya vizuri sana.
Sasa by the way, hata kitu umefanya umeona nimefanya vizuri.
Mhm.
Si uniachie hata ka 10 bob ka 20.
Mhm.
Itaweza nisaidia nikunywe chai huko.
Tutarudi pale kwa kazi alafu hata nakupea dhao.
Walai.
Umefanya vizuri. Karibu.